Vipi siku moja ukilala na kuamka ukajikuta nchi yako inatambulika kama kisiwa? Na pengine umewahi kujiuliza kuwa ukanda wa Afrika Mashariki siku moja unaweza kujitenga na kuwa bara jipya? Hizi sio hadithi za pauka pakawa, bali ni tafiti za wataalamu wa miamba, wanajiolojia, wakielezea namna sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki inavyoweza kujitenga na bara la Afrika na kuwa vipande viwili. Hii ikisababishwa na uwepo wa bonde la Ufa pamoja na milima iliyopitiwa na mkanda volkano hai. Kuibuka kwa ufa mkubwa katika eneo la Suswa katika bonde la Ufa kusini magharibi mwa Kenya, pamoja na kuonekana kwa dalili za kutokea kwa bahari mpya katika maeneo ya jangwani ya Ethiopia, eneo la Afar ambalo pia linahusisha baadhi ya maeneo ya Eritrea na Djibouti, kunazua wasiwasi mkubwa uimara wa eneo la Afrika Mashariki. Wanajiolojia hao wanasema baada ya mamilioni ya miaka, bara la Afrika hususan katika eneo la Afrika Mashariki litapasuka na kuwa vipande viwili. Sehemu ya mpasuko huo itakuwa kwenye bonde la Ufa, jambo ambalo linazua uwezekano wa Kenya na Tanzania pamoja na mataifa mengine ya Afrika Mashariki na pembe ya Afrika kujitenga na bara la Afrika na kutengeneza bara jipya. Wataalamu wanasema kutokea kwa ufa katika jimbo la Nakuru nchini Kenya ni shughuli ya kijiolojia inayochukua muda mrefu ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda, huku ikizua hatari ya kuanza kutokea tena kwa mitetemeko ya ardhi na milipuko ya volkano. Baadhi ya wanajiolojia wanakadiria kwamba huenda mpasuko huo ukabeba pia mataifa ya Uganda, Rwanda, Burundi na maeneo ya Malawi na Msumbiji. Na pia wanatahadharisha kuwa nyufa zaidi ya mpasuko huo zinaweza kuendelea kuonekana katika baadhi ya maeneo linakopita bonde la Ufa. Dr. James Hammond kutoka idara ya sayansi na uhandisi wa dunia kutoka chuo cha Imperial College London alinukuliwa na jarida la mtandaoni la Mail and Guardian akisema,
Katika miaka milioni kadhaa ijayo, shughuli hii itakamilika na kuigawa Afrika vipande viwili na kuunda bahari mpya katikati ya bara jingine, huku bara hilo jipya likishirikiana na nchi za Somalia, nusu ya Ethiopia, Kenya na Tanzania.
Je, eneo jipya la bahari linaloyatenganisha mataifa haya litafahamika kwa jina gani? Na pengine vipi mataifa yaliyojitenga yataitwa bara jipya ama kisiwa cha mashariki mwa Afrika? Mimi na wewe hatufahamu.